Gilly Bonny Online TV.
Mahakama Kuu Masijali Kuu jijini Dar es Salaam imekubali ombi la upande wa serikali kuwahoji wajumbe wa baraza la wadhamini la Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA katika kesi iliyofunguliwa na wabunge wa viti maalum 19. Uamuzi huo mdogo umetolewa tarehe 9 Machi na mahakama hiyo mbele ya Jaji Cyprian Mkeha wakati akitoa uamuzi wa pingamizi uliowekwa na mawakili wa CHADEMA dhidi ya ombi hilo lililowasilishwa na wakili wa serikali Stanley Kalokola. Jaji Mkeha aliruhusu upande huo uhoji maswali ya dodoso yanayohusu hoja za kisheria. Ni katika kesi namba 36 mkwaju 2022 iliyofunguliwa na wabunge hao wakiongozwa na Halima Mdee dhidi ya CHADEMA, mwanasheria mkuu wa serikali AG na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kupinga uamuzi wa chama hicho kuwafukuza wabunge hao kinyume cha sheria. Akiwasilisha ombi hilo, wakili Kalokola ameomba fursa hiyo akidai kwamba kwa mujibu wa sheria kama hawatapata nafasi hiyo watakosa fursa ya kuwahoji wajumbe hao ambao ndio mashahidi katika kesi. Wakili Kalokola alidai kuwa wanaomba kuwafanyia dodoso wajumbe hao wa CHADEMA kwa kuwa katika kiapo chao kinzani aya ya 8 wametengeneza ushahidi unaoathiri maslahi ya mjibu maombi wa pili na watatu AG na NEC, na kwamba haki pekee waliokuwa nayo pindi watakapoathirika ni kuwadodosa mashahidi hao. Ombi hilo la serikali linajiri baada ya mawakili wa wabunge wa viti maalum kupewa nafasi ya kuwahoji maswali ya dodoso wajumbe 6 wa bodi ya wadhamini ya CHADEMA akiwemo Dr. Azaveli Lwaitama, Ruth Mollel, Mary Joachim, Francis Mushi, Maulida Anacom na Ahmedi Rashidi Hamis. Vigogo hao wa CHADEMA wameanza kuhojiwa mahakamani hapo huku Lwaitama akifungua dimba akifuatiwa na Mollel, ambapo wanaohojiwa na mawakili wa kina Mdee wakiongozwa na Ipilinga Panya. Aidha, mvutano mkali umeibuka wakati mjumbe wa baraza la wadhamini la CHADEMA Dr. Azaveli Lwaitama akihojiwa katika mahakama kuu Masijala Kuu Dar es Salaam, ambapo ameeleza kuwa wakati wa utawala wa Dr. John Magufuli mtu aliweza kutangazwa kuwa mbunge hata kama hakuchaguliwa. Baada ya hayo yote, wakili anayeongoza kesi hiyo upande wa CHADEMA Peter Kibatala alijitokeza mbele ya vyombo vya habari na kueleza sintofahamu ambayo imejiri katika kesi hiyo.
Asante. Leo zoezi ambalo lilikuwa linafanyika, kwanza kabisa tumeanza utetezi. Mtakumbuka kwamba bodi ya wadhamini wa CHADEMA ambao of course kisheria ndio wanashtakiwa kwa niaba ya CHADEMA wameanza kujitetea baada ya wenzetu kwa maana ya kwamba waleta maombi Halima Mdee na wenzao kufunga kesi yao. Sisi kama mnakumbuka tuliomba nafasi ya kuwahoji waleta maombi 9 kati ya 19. Lakini tulifanya assessment yetu, tulipofikia mleta maombi wa 6 tukaona kwamba hakuna kitu kipya tutakipata kwa hao watatu waliobakia, kwamba ile kazi tuliyofanya na wale 6 wa awali ilikuwa imetosheleza. Tunafahamu hiyo ileta sintofahamu mtaani na huko penginepo, lakini ni kwa sababu ya watu kutokuwa makini katika kufuatilia haya mambo, na pengine walijumlisha moja na moja zao, waliona kuna makongamano yanafuata, wakajua kwamba kesi imeondolewa au nini. Tusikia kulikuwa kuna tafsiri mbalimbali, lakini kama nilivyosema ni ile tu watu kutokuwa tu makini. Ukweli ni kwamba tulifanya assessment yetu tukaona kwamba tulipofikia ni pazuri, na maana tukasema hebu tuishie hapo, kwa sababu pamoja na mambo mengine tunataka kesi iamuliwe kwa haraka, watu wajue haki zao, ambaye anaenda hatua nyingine aende hatua nyingine. Kwa baada ya sisi kumaliza kuwahoji, wao nao wakafunga utetezi, I mean kesi yao. Kwa baada ya kufunga kesi yao, sisi tumeanza kujitetea, na kama sehemu ya kujitetea wenzetu waliomba kuwahoji maswali ya dodoso, kwa cross examine wajumbe wa bodi ya wadhamini, na waliomba kwa kuanzia wajumbe wa bodi ya wadhamini ya CHADEMA wawili, Profesa Azaveli Lwaitama ambaye wameanza naye leo na Mama Ruth Mollel. Bahati mbaya Mama Ruth Mollel sio leo wala kesho tutamaliza naye, labda wataanza naye siku nyingine ambayo itapangwa baada ya kesho. Kwa leo Profesa Lwaitama amehojiwa maswali na content alichohojiwa, of course nyinyi mmefahamu, mtaripoti vizuri zaidi, lakini tumefanya hiyo zoezi mpaka saa 11 kamili za jioni na tutaendelea tena kesho tarehe 10 March na mahojiano hayo Na baada ya hapo tutapanga sasa tarehe nyingine kwa ajili ya kwenda na Mama Ruth Mollel na kutegemea na maombi ya wenzetu labda wadhamini wengine. Kwa kesi ipo inaendelea, na hayo yote yanayotokea ni mambo tu ya kawaida ya kisheria. Kama nilivyo narudia tena, sintofahamu iliyotokea ni watu kutokuwa makini. Na hata baadhi ya watu wetu pia nao tulisikitika kwamba na wao waliingia kwenye huo mtego, lakini kesi inaendelea vizuri, mengine yote ni matukio ya kawaida tu ya kisheria.
Naitwa Edson Kilatu, ni mmoja wa mawakili wa waleta maombi 19 ikiwa ni pamoja na Mheshimiwa Halima Mdee na wenzake. Sasa leo kuna mambo mawili ambayo yamejiri kwenye mahakama. Jambo la kwanza, tulivyofika asubuhi kuliibuka hoja ya upande wa serikali kutaka wapewe nafasi ya kuweza kuwahoji mashahidi kwa sababu kuna mambo ambayo wanaamini maslahi ya serikali kwa namna moja au nyingine iliguswa. Lakini baada ya kuwa wameomba hoja hiyo, kwa sababu itakumbukwa kwamba upande wa serikali hawakufaili kiapo kinzani, kwa hoja ikaibuka kwamba hawawezi wakapewa nafasi ya kuweza kuhoji kwa sababu hawakufaili viapo kinzani au counter affidavit kwa lugha ya Kizungu. Sasa ile hoja ilichukua kidogo muda, na baadaye Mheshimiwa Jaji ameenda ametolea maamuzi ambayo ilichukua muda kidogo. Kwa hiyo mchana baada ya kurudi imesomwa maamuzi, Mheshimiwa Jaji akatoa maamuzi ya kwamba kwa sababu upande wa serikali walikuwa bado hawajafaili kiapo kinzani, hawawezi wakapata nafasi ya kuendelea kumhoji Dr. Lwaitama ambaye leo alikuwa anafanyiwa dodoso na upande wa mawakili waleta maombi. Sasa baada ya maamuzi hayo kutolewa, kilichoendelea, tumeendelea sasa na kumhoji Dr. Lwaitama akiwa ni moja ya wale bodi ya wadhamini 7 ambao waliitwa kuweza kuhojiwa. Sasa tumeweza kumhoji kwa sababu muda ulikuwa umeenda, tumefikia sehemu fulani. Kwa hiyo kesho asubuhi siku ya Ijumaa tarehe 10 tutaendelea na mahojiano zaidi na Dr. Lwaitama.